Worship day.
Leo ni Friday.
Ah.
Leo ni siku ya temple, so tools ziko set kabisa.
Ah, kuna new recruits leo.
Wako wengi.
Na alafu kuna pia wale wa kususpendiwa. So mambo ni mengi leo.
Mambo ni mingi leo. Leo kinaeleweka bana.
It's Manuu Media. Hapa hivi mali I'm reporting from Kwale County. Jana tumetoka Mombasa, tuko Kwale. Behind me there, hapa ni Diani, eh? The other side. So hapa hivi niko kwa mansion ya Chief Benard. Chief Benard jana alinileta hapa hivi, tumepiga content jana safi series. Tuko series 16 15 hapo hivyo. So aliniacha alienda Mombasa. Kwake ni Mombasa. But niko kwa nyumba zake zenye ziko Kwale County. So ukiangalia hapa hivi, hii ni mandhari yake. Hii ni mandhari yake. Mwonyesha simu hapo hivi. I think watu waliona jana. So pale ni majirani. Ha? Ukiangalia na huku. Huyu mzee anaishi fiti. Eh? Sasa nataka niwaonyeshe nini? Nataka niwaonyeshe hii nyumba moja hapa. Yake. Hata ashafika namuona kwa ameweka parking gari pale hivyo. So hapo hivi ndo mali napigianga breakfast. So hizi ni BNB zake ama ni nyumba zake? Naitanga BNB bali ni nyumba zake tu. Alijengea workers. Kuja uangalie, sina kuonyesha nani nini sasa. Food ziko everywhere, bed ziko everywhere. Hapa ni bedroom, pale ni bedroom. Ah, wapi ni wapi? Chief anasema shetani inalipa. Kuja hapo hivi majirani ananiambianga hao majirani wake ni watu wa Freemason. So unaona mahali manyumba zake zimewekwa triangular triangular. I didn't know kunaendanga hivyo, but ukiangalia hakuna kelele. Hizo ni ma BNBs eh? Hakuna kelele man. Yani hey. Anasemaje? Anasema zote ni za mashetani. Sasa mimi nashangaa, sasa zote ni za mashetani. Na wenye wanaishi fiti. Hebu onyesha hivi. Sasa nataka kwanza nini nimkaribishe huko chini. Juu ameka parking gari yake. Sasa Chief ndio hii anaingia kwa mansion yake. Anatokea, anatoka Mombasa. Sijui kama ameniona. Chifu, unajua na record eh?
Vipi bro? Ah, oh.
Ni aje?
Tuko live.
Tuko live.
Poa poa man.
Uko aje lakini Mombasa iko aje?
Vipi? Iko fine fine.
Umetoka main sasa.
Nimetoka main.
Aha. Naona kuna tools.
Tools ziko. Magwanda.
Oh, leo ni
Leo watu wanakujia mafanikio, wanaanza new life, wanakuwa born again.
So wanakuwa born again.
Wanakuwa born again.
Ah, acha nikukie. Leo watu wanakuwa born again eh?
Watu lazima wazaliwe kwa maisha ya utajiri.
Sasa leo unaenda Friday Temple. Uko na hii wiki umepeana forms kama ngapi zimejazwa?
Bro, watu wanateseka.
Watu wana join eh?
Niko na form kama sema kama 72 forms.
72 forms zimejazwa. Hii wiki peke yake.
Zimejaa hii wiki.
Na ziko complete.
Ziko complete. Na wamelipa registration fee.
Ulisema registration ni ngapi?
36,666.
Ah. Sasa ai ai ai. Mtu hawezi ingia kama hajaregister.
Ah, huwezi. Kwa shetani pia unalipa bwana. Kwani mnadhani kwa shetani ni bure? Kama mnalipia Mungu sadaka mwenye hamuoni, afadhali kwa shetani unalipa lakini mafanikio unaona.
Sasa hiyo nini, unasema shetani pia hatakangi umaskini. Hatakangi mtu maskini.
Umaskini ni dhambi.
Sasa kama huna doa hukutaki ba.
Hakuna, yaani ni dhambi kuwa maskini. Kwetu sisi ni dhambi kuwa maskini. Hufai kuwa maskini.
Ah.
Na kitu inasababisha umaskini ni uoga. Unaona vile watu wanaogopa Freemason? Hiyo ndio chanzo cha umaskini.
Uoga.
Uoga.
Hufai kuogopa anything.
Sasa Kwani mi ningeogopa? Si ningekuwa nafuata rumors za watu, ningekuwa najua shetani ni mbaya.
Ulikuwa unatolewa mapepo.
Bana. Ningekuwa na believe kuwa shetani ni mbaya.
Alitolewa mapepo for how long? How many years?
Nani?
Kwa life yako ulitolewa mapepo na pastor?
Mimi? Nilitolewa mapepo na mashida zinakuwa mingi ba. Kumbe hii pepo ndio ilikuwa inibadilisha maisha yangu hivi. Na unajua watu wanang'ang'ana kutolewa mapepo na hiyo mapepo ndio inaweza change maisha yao.
Na by the kuna kuwa na mapepo kweli? You used to believe that time ukiwa huko?
Okay, nilikuwa na believe nikiwa huko that kuna mapepo, watu wanaanguka. Na wanawake sana sana ndio wanaangukanga. Ni watu kumbe wanaanguka tu na ma stress, mashida bana. Mtu ako na depression.
Do you think kwa nini matajiri hawaombewi? Okay, ukiangalia from Nairobi unapata kama Mathare, Huruma, kuna machache zimejaa hivi. Haya, ukienda kama Kileleshwa unapata church moja. Unataka kuniambia?
But umeenda kwa hiyo church ukapata watu wanaombewa wanaanguka?
Hakuna.
Haya. Kuna mtu hapa Kenya wa Somali, si ni watajiri sana. Umeona wanatolewa mapepo? Mapepo inatolewanga zile kanisa ziko slums na ushago. Ndio rishwa, toka. Toka pepo sijui. Mapasta bana. Na mtu anaja hata wanaweza kusukuma, zingine zinakuanga deal. Pasta amepiga deal na mshiriki. Wewe kuja uanguke ndio waone hii kanisa yangu ina perform miracle, wakuje wajae.
Lakini unakaa uko na chuki sana na pastor. Sijui uliwahi kuwa pastor?
Nimewahi kuwa kanisa. Nimewahi kuwa kanisa, nimewahi preach. Mimi nilikuwa na preach hadi my youth bana. Lakini nilikuja kuona mapasta, unajua si eti nachukia mapasta ile ni unajua mapasta sometimes wanatumia washiriki vibaya.
Ulikuwa unaambia wa change.
Unajua wewe mshiriki umeenda umepiga mjengo. Nilikuwa nalima bro.
Upeleke pastor.
Eh, nalisha pasta na amekaa. Na yeye ananiambia tu kaa subiri, hii ni mwaka yako bro.
Uliniambia ushauza hadi viti sijui nini, sijui ulibuy kiti ya church.
Si nilibuy viti za plastiki kama church yenye nilikuwa nilifikisha kama viti 50 hivi. Nilikuwa nanunua tu moja moja, eh.
50? Man solo.
Man solo.
That's how you were serious ukitaka Mungu.
I was serious bro, nataka huyu Mungu achange life yangu, lakini yote ilikuwa vanity. Na hii simu inapiga inataka
Washafika kwa temple, eh?
acha niweke.
Washafika kwa temple, maybe new recruits.
Ah, lazima mi niwapeleke. Wawezi ni mimi nawapeleka. Eh? Cha kwanza wangoje, ni mimi nawapeleka. Hawezi enda bila mimi. Unajua temple huwezi access To be one ask one, lazima mimi nikupeleke huko.
Bila master. Sasa ulibuy the whole viti ya church.
Nilibuy viti 50 but sikuona mafanikio bro. Nilikuwa nachukua hadi sukari na maziwa box mzima napelekea pastor church. Nilikuwa serious.
That's how serious you wanted life.
Hey, life ilikuwa
Ukaniambia ulikuwa unafunga.
Nilikuwa na hao washiriki wangu nao. Niko live kwanza, wacha ni record alafu nikupigie. Huyo anapiga sana bana. Jua ukilenga pia watasema niko na maringo.
Na huyo pastor bado ako sahi?
Sishiki simu. Ako. Ako. Nilikuwa naenda church bro, nafunga na kesha 3 days, nakunywa maji, naishi kanisani, sitoki kwa compound ya church ndio Mungu anionekanie. Lakini ndio mashida, nikitoka hapo naenda tu hustle yangu kawaida.
Ah, the more una nini, the more mashida zinaongezeka.
Na siku mnatoka church kwanza, hiyo siku sasa ya kufungua. Unajua tena mmecontribute pesa, pastor amepika kuku, chapati, nini. We nao unatoka, pastor anakula hapo church. We nao unatoka unaenda kukula nyumbani mrenda.
Ai, umesema kuna hiyo part umesema Waislamu au wako tu wametulia, hawatolei mapepo nini. Kuna hii part inasemekana si Waislamu huwa mnawapenda kama Freemason.
Waislamu dini yao si iko na ukweli, iko na ukweli kidogo.
Now, kuna hii part inasema Satan don't care about these people, like hawashughulikange na watu, wanatakanga ile hawamtaki.
Shetani ana care about everyone. Unajua kuna story nataka tukae vizuri.
Ndio at least tuambie watu waelewe huu shetani ni nani. Unajua bro, shetani watu wanamjaji vibaya, but hii nataka tukae vizuri ni kuelewesha. Unaona mambo mazuri yote inafanyika hapa ni ya shetani, ni yenye hata mtu akisikiza ita make sense. Ukisikiza vizuri utaona kitu yenye naongea ina make sense.
Sasa nataka tukae.
Tukae.
Ndio umefika sasa hivi. So relax kwanza, have refresh nini, alafu tuongelee huyu shetani ni nani?
Nimefika. Nipige magwanda zangu, ni refresh nini, alafu sasa huyu shetani nani?
Sawa bro, hebu ika.
Lazima mjue.
Lazima